Dada, mimi mke sina. Hata mchumba wenyewe wa kusingiziwa sina. Wewe mwenyewe unajua maisha yangu nayoishi. Kula nyie unga unga mwana. Haya, akija nitamlisha nini? Au nataka wenzangu aniibie tu? Nakula miogo tu na kisamvu.
Unajirudisha nyuma. Hicho hicho unachokula unampa naye anakula. Wewe unakula nini mpaka ukose cha kumpa yeye?
Sawa dada. Ila dada, mimi kuna jambo nataka nikuulize. Hivi jamani anakupenda kweli?
Kwa nini umuulize hivyo?
Mimi nimekuuliza tu.
Ananipenda. Tena ndo kawa faraja kubwa kwenye maisha yangu. Ananipenda mpaka mwenyewe najua. Na hata mimi nampenda sana. Ila kwa nini umesema hivyo?
Usilolijua ni sawa sawa na usiku wa giza.
Sijaielewa methali yako.
Twende nyumbani tukakae mimi na wewe. Tuzungumze mimi na wewe tu.
Hey, hello baby, are you fine? Unajua jinsi gani nilivyokumiss, asa nikikumbuka lako kiss. Baby, baby, ayo, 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 ayo. Umenikia dozi, sikumbuki chozi, complain of course. Umenipa penzi, maumivu sikumbuki sahi, tumeni fresh. Sitamani kwenda mbali.
Ah, mwanangu mie huyo. Wale.
Nakwaje?
Kama kaa. Mwanangu chuma.
Naona mambo sio mabaya mwanangu.
Ah, mwanangu ndio nimetimba ni kijijini.
Wanazidi kuniemeka tu mdogo wangu, ila sema nini? Ah, ila mwanangu umenitenga sana mwanangu. Phone unipigie simu siku hizi, si unajua tena.
Hamna mshikaji wangu, sio mimi, sio yani unaona kimya nini? Chuo kule mazingira muda mwingi sana tumia kustadi, si unaelewa?
Au sio?
Eh.
Nilijua tu singizia chuo. Hata vipesa pesa kidogo mwanangu uko unanitumia unanizingatia, lakini sasa hivi vimekata.
Usijali mshikaji wangu, mimi ndo tayari yani nishatia mguu kijijini hapo, si unaelewa?
Au sio? Ila sema unajua nini?
Eh.
Kwa kuwa umetimba hapa. Najua huna baya mwanangu. Vile vipesa pesa vidogo vidogo utanizingatia mwanangu. Si unajua tena?
Ah, sana mwanangu.
Uhakika. Leo nikutoe mwanangu, si unajua tena.
Uhakika. Poa.
00 tanipata Kenya Mombasa, utamu wanizidi, moyo nashituka pa tena mbio mbio, ufundi tupa VETA, my girl.
John ndugu yangu,
Naam kaka.
nimekuita hapa kwa sababu kuna mambo mimi nataka kuongea nawe. Unajua tangu uondoke na sasa ulivyorudi, hiki kijiji kwa sasa kimekuwa kina makundi ya ajabu sana. Vijana wadogo wanaliki kuvuta bangi, wanakaba watu, wanadiriki mpaka kuwapiga wazee. Hivyo ndugu yangu, sitamani kukuona umejiunga nao hawa watu. Sitamani nisikie una urafiki na mmoja wao.
Sawa kaka, mimi nimekuelewa. Pia nitajitahidi kuishi kama wewe unavyotaka. Kwa hiyo kaka, kwenye hilo jambo usiwe na wasiwasi kabisa.
Mimi najua wewe umekuja likizo hapa, hivyo nahitaji uitumie likizo yako vizuri. Sitamani kukuona unazurura zurura hapa bila sababu maalum. Huna sehemu ya kwenda, kaa ndani jisomee. Na kama una rafiki yoyote, basi aje hapa hapa nyumbani. Kwa sasa shemeji yako yupo hapa.
Shemeji yangu Feti, eh?
Hapana,
Sasa kaka, kuna shemeji gani mwingine zaidi ya Feti?
sio mgeni naye sana wewe. Shemeji yako ni yule Vika.
Vika. Vika si yule dada ambaye ni kipofu?
Eh, ndo huyo.
Yaani kaka sijakuelewa. Yaani Kutoka kwa Feti hadi kwa Vika.
Mdogo wangu, wewe unakuwa. Na haya yote ninayofanya mimi na wewe utayakuta mbele. Utajua kwa nini mimi nayafanya haya. Lakini pia wewe Feti unayemsemea wewe yupo katika hiki kijiji.
Kwa hiyo kaka, unamaanisha ameshajua kuwa wewe unatoka na Vika?
Hapana.
Sasa akija kujua itakuwaje kaka?
Kuhusu hilo niachie mimi mwenyewe. Nitajua jinsi gani nimalizane naye.
And deep down in my heart I feel so right, so right. Okay,
Tushafika sasa naye.
Nilijua bado.
Umenogewa tu. Hakuna lolote.
Bwana, tuendelee kidogo.
Kesho tena bwana. Sawa.
Karibu kwetu. Asante kwa lifti yako ya baiskeli.
Sawa. Basi ngoja mimi nikuache kidogo.
Jamani. Hivi kuhusu ile issue nilikuomba.
Issue gani tena?
Wewe nilikuomba nini?
Ila mbona mimi mzigo wako nilimpatia tena kuletea juzi?
Tina?
Ndio.
Mbona Tina hajaniletea chochote? Na mwisho kuja hapa ni jana, alikuja kuongea lolote kuhusu mzigo wangu.
Basi sawa. Akijaribika chochote. Wewe baki hapa nyumbani. Ngoja mimi niende nyumbani nikapambane kidogo. Afu jioni nitakuletea mwenyewe.
Sawa, hilo usinidanganye.
Ondoa shaka kwa hilo.
Hapo.
Haya, baadaye.
Haya, karibu.
Utambwi tambwi wa harua, utamu sukari kisogoni Nigeria.
Udugu wangu umeniletea zawadi gani?
Zawadi ipo, utaiona.
Utaiona wakati sioni. Huo ndo uongo sasa.
Nitakupa.
Sawa. Alafu Tina, nikuulize.
Niulize.
Wewe jamaa hajakupa mzigo wangu?
Mzigo?
Eh.
Kumbe alikwambia?
Ataachaje kuniambia leo kwa mimi ndo mlengwa? Maana alikuja leo, nilimuuliza kuhusu ile issue tuliongea. Akasema amekupa na siku ya pili leo.
Davika bana. Ni kweli alinipa. Ila utanisamehe maana niliitumia kwa sababu nilipatwa na shida kidogo. Ile hela yako nitakurudishia siku mbili hizi hizi, nivumilie.
Sasa mbona hujaniambia? Hali ya kuwa mwenzako ile hela niliomba toka muda mrefu, aliniahidi, aliniletea juzi. Amekupa wewe niletee na umetumia. Unajua nilikuwa na mahitaji nayo gani?
Usijali shoga yangu, nitakuletea hela yako.
Tena kuja na riba.
Usijali, sawa? Nitakurudishia hela yako.
Sawa. Sasa uende jikoni kule, kuna mboga nzuri, uende ukapike leo zamu yako kupika. Ulete chakula hapa tule.
Mboga gani hiyo?
Nenda. Utaenda kuiona huko jikoni. Kaileta kakaangu jina kubwa.
Sawa.
Shemeji vipi?
Safi tu shemeji, vipi za hapa?
Poa, sijui wewe.
Mimi mzima kama unavyoniona shemeji.
Jamani, umekuja lini?
Mimi nipo hapa toka juzi mbona.
Kweli?
Yeah.
Oh, karibu si tupo.
Asante. Pia mimi nimekuja hapa kwa sababu kaka naye aliniambia kuwa upo. Ndio maana nimeamua nije nikuone shemeji yangu.
Ah, ni kweli. Na kama wiki ya pili sasa.
Sawa. Ila shemeji siku hizi pale nyumbani hata ufiki. Ya, na sio kawaida yako kabisa shemeji yangu.
Ah, ni kweli shemeji. Unajua kakako amebadilika kidogo. Yaani amekuwa mtu wa tofauti kabisa. Yaani mpaka nahisi atakuwa na mwanamke mwingine.
Ila pia ilo swala kakangu aliniambia.
Alisemaje? Alisema kuwa na mwanamke mwingine?
Hapana shemeji. Hajaniambia kuwa na mwanamke mwingine.
Shemeji niambie bwana.
Hamna shemeji yangu. Mimi shemeji yangu si unanijua vizuri. Mimi siwezi kukaa na kitu moyoni afu nisije kukwambia. Kwa shemeji yangu sijali. Kesho mimi nitakuja tena. Sawa shemeji? Wewe usijali shemeji yangu.
Hilo shemeji si ungeniambia tu.
Hamna shemeji, ngoja mimi niende nyumbani.
Sasa shemeji mbona unanificha kitu? Basi nitakutafuta shemeji.
Wangu umeumiza niogope, nikikuona barabarani sitaki hata kukusalimia. Ushaumiza moyo wangu, mana roho yangu inanichoma pia.
Tina,
Yeah.
Abe,
hivi ni kwa nini mzigo nilokupa juzi hukufikisha sehemu husika?
mzigo gani?
Acha kujisahaulisha basi. Na acha kujifanya kama huna akili timamu. Aliyekuwa ni mzima kabisa na unajielewa. Juzi nilikupatia pesa umpelekee Vika. Ilikuwaje hukuifikisha?
Oh, nilisahau. Hela nimetumia kwa sababu nilikuwa na shida nayo binafsi.
Unasemaje? Hivi Tina, wewe unataka mimi nikufanye nini wewe? Hivi unajua mimi napambana kiasi gani wewe? Wewe mara ngapi unakuwa na shida mimi ninakusaidia? Mara ngapi unakuwa na shida na pesa mimi ninakupa? Alafu Tina kuwa na huruma. Yule ni rafiki yako, na angalia hali yake aliyokuwa nayo. Bado nakupa pesa kidogo tu mpelekee kwa ajili ya matumizi yake. Wewe bado unaichukua ni ya kwako. Tina, mimi sipendi dharau kwenye maisha yangu. Nitakuja nikuumize, nikutie vibao wewe.
Hela nishatumia. Halafu wewe na huyo Vika wako mtajijua wenyewe.
Ona mie kanitelekeza hadharani kisa yule ameniacha moyo wangu unateseka eti kisa yule. Sami nitaenda wapi mimi na maumivu nalia, nimebaki mwenyewe naumia. Basi moyo koma, uzuie, sukuma damu si mingine, usiwaze ya wengine, yamepita bana na vingine.
Vipi?
Fresh inakuwaje?
Kama kaa.
Safi bwana, za siku nyingi.
Safi naona ile.
Sawa, vipi niambie.
Jo, nimesikia kila kitu ambacho ulichokuwa unakizungumzia wewe na dada yangu. Alafu sio kila ukweli unapaswa kuongea ukweli. Na kuhusiana na Jamali na Vika, usimwambie chochote kile dada yangu. Dada yangu mimi sio mtu mzuri hata kidogo. Alafu huyo Jamali mwenyewe mpaka sasa kashakula kuku na mayai yake.
Sijakuelewa maana yako, unamaanisha nini?
Nimemaliza.
Why do you follow me? Mi ni mtu hatari sana. Wamenishindwa manyapala kutoka Guantanamo. Sembuse nyinyi. Mi ni kiumbe hatari sana kutoka Cuba.